Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, ni siku nyingine tena leo machoni pa Bwana. Ninayo furaha sana kusimama mahali hapa tena kwa ajili ya kuwakaribisha katika kipindi chetu cha online TV nyumbani mwako kwa ajili ya kuzungumza machache. Siku hii ya leo tuko hapa Kibamba, tuko Kibamba kama location inavyoonekana, ni sehemu ambayo tumechagua kwa ajili ya kuja kukaa na maharusi wetu katika kuzungumza machache ambayo yanatufanya siku ya leo kuonekana siku bora na siku yenye thamani kubwa sana. Tutaenda kuzungumza na maharusi wetu na kusikia furaha walionayo, kuielezea pia jamii na kushauri jamii ni kitu gani wanachotaka kukizungumza kutokana na siku hii ya leo ambayo Mungu ameamua kuwaweka sawa katika maisha yao ambayo wanaenda kuyaanza hivi punde baada ya kumaliza haya mazungumzo mafupi. Fuatana nami mtangazaji kwa Severin Valentini kutoka kipindi chetu cha online TV nyumbani mwako. Lakini pia bila kumsahau ali nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo, lakini pia bila kumsahau Bethania ambaye ni miongoni mwa madirekta ambao wanatudirect katika kufanya vile vyote ambavyo ni vya thamani kwa siku hii ya leo. Hujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Ikiwa leo ni siku ya furaha machoni pa Bwana na ameweza kutupa tena kibali tukiwa na siku hii ya leo kama sehemu ya furaha, na kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na baraka zake alizotujalia. TV nyumbani mwako leo hii imetembea maeneo ya Kibamba kwa ajili ya kwenda kufanya research, lakini pia kwenda kuongea na maharusi watarajiwa ambao siku hii ya leo wanayo furaha na wataendelea kuelezea furaha yao kwa jinsi walivyopokea siku hii ya leo. Aliye kushoto kwangu si mwingine bali ni bwana harusi mtarajiwa, atazungumza mwenyewe kwa furaha yake na kuelezea furaha alionayo kwa kumpata mwenza wake wa maisha. Habari za saizi?
Salama.
Jitambulishe kwa majina, lakini pia uongee na jamii na kuelezea furaha yako ulionayo.
Kwa majina naitwa Godfrey Tadei Masawe. Furaha yangu ya leo, nimefurahi sana kwa sababu nimepata mwenza wangu na nilikuwa nikisubiri kwa muda mrefu. Mungu amejibu maombi yangu, nina furaha sana na namshukuru Mungu kwa maombi hayo aliyonijibia. Namshukuru Mungu nimepata mwenza wangu, mke wangu, mama watoto wangu wa maisha yangu.
Asante Bwana Masawe. Umesema kwamba ulikuwa unasubiria kwa kipindi cha muda mrefu, hatimaye leo Mungu amekujibia maombi yake. Na unataka sasa nini kumwambia Mungu sasa kwa namna ya kipekee kwa kukupa mke sasa kwa siku hii ya leo?
Ninamwambia Mungu asante sana kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu. Amejibu maombi yangu, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante. Sambamba na hayo tunatambua kwamba nyuma yako kuna jamii iliyokuzunguka katika kuyafanya hayo yote ambayo ni sehemu ya of course sio kukusindikiza kumtafuta, lakini kwenye maombi, kwa sababu pia unapotangaza jambo jema huwa Mungu anapolipokea, pia nyuma yako kuna wanadamu ambao wamekusindikiza kwa namna moja au nyingine. Unataka kuambia nini pia siku hii ya leo?
Ninawaambia vijana wenzangu kwamba mke mwema.